Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika siku nyingine ambapo tunakutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimekuwa na mfululizo wa kutubariki kwa shuhuda mbalimbali ambazo Bwana amezitenda kwa watumishi wake. Na leo uko nami Spora Mseli Molontalima na niko naye Jackson Samuel pamoja nami atatuelezea yale ambayo Bwana ameyatenda katika maisha yake. Jackson, habari ya kwako?
Salama, habari ya uzima.
Ni nzuri. Habari ya majukumu?
Na namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kimsingi niko vizuri.
Naam, karibu sana mtazamaji.
Asante.
Kabla ya kuanza kipindi cha leo, hivyo basi nikualike tu mtangulize Mungu katika kipindi hiki. Tuombe. Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru sana katika wakati huu. Umekuwa nasi katika nyakati nyingi na tunaendelea kuona vile ambavyo unafanya kazi katika maisha yetu. Tunaanza kipindi sasa, tunaomba uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo na hata mwisho wa kipindi hiki tukaendelee kuliinua jina lako.
Amen.
Tunaomba haya katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Karibu Jackson.
Asante. Kwa siku ya leo nimekuja kutoa ushuhuda vile ambavyo Mungu amenipigania na ameweza kunitoa mbali.
Amina.
Lakini napenda nianze kipindi hicho nilipokuwa mtoto. Katika ukoo wetu tulikuwa tunaishi maisha fulani ya kitemi. Babu yangu alikuwa na wanawake wawili, alafu pia ana watoto watano wa kiume. Watoto hao watano wa kiume, watoto wanne wanawake, watatu watatu. Alafu mtoto mwingine wa mwisho ndiye aliyerithi nguvu kutoka kwa babu, ana mke mmoja, jumla wanawake 11.
Kwa maana ukisema mlikuwa mnaishi maisha ya kitemi unamaanisha nini?
Namaanisha maisha fulani ambayo yana muongozo, alafu maisha ambayo yana muongozo fulani, alafu babu wa kimila, maisha ya kimila, alafu kila mtoto wa kiume mmoja na wanawake watatu.
Wa kimila. Anayezaliwa. Kila mtoto wa kiume mmoja anayezaliwa kwenye familia hiyo lazima awe na wake watatu.
Sio lazima, ilikuwa ni hivyo walipenda, walioa hivyo tu wanawake watatu.
Na ikatokea hivyo kwamba nyinyi kwenu kila mmoja alioa watoto, alioa wanawake watatu.
Yaani baba zangu watatu.
Baba zako wote.
Babangu wa kwanza ameoa wanawake watatu, wa pili wanawake watatu, watatu wanawake watatu, wanne wanawake watatu.
Watatu.
Jumla 12.
Ndio.
Ndio jinsi tulikuwa tunaishi hivyo, alafu tulikuwa na ng'ombe nyingi sana. Lakini zile ng'ombe, utajiri wa ng'ombe, ng'ombe nyingi sana, alafu wanawake wote 12 walikuwa wanaishi boma moja. Kuna vile wanakaa sehemu moja, nyumba imejengwa, imekaa hivi lakini na vyumba vingi, nyumba za asili.
Wanakaa sehemu moja.
Ndio jinsi maisha yalivyokuwa yanaenda, alafu ng'ombe walikuwa ni wengi sana. Lakini pia wale ng'ombe walikuwa na sababu, hawakuwa hivi hivi.
Ya kuwa wengi.
Kuna nguvu ambazo za kimizimu, huwaga mmoja anaweza akarisishwa zile nguvu, akabaki nazo
Katika wale watoto sasa.
katika wale watoto. Babangu mdogo ambaye mpaka sasa hivi ameshafariki ndio alirisishwa hizo nguvu na babu. Lakini aliporisishwa hizo nguvu, mwisho wa siku alikosea masharti. Na akaonekana kama vile anaumwa sana, anaumwa ukimwi, anaumwa magonjwa yasiyoeleweka. Lakini kimsingi ilikuwa ni siri. Wengi walikuwa wanajua, lakini ni vigumu sana kusema.
Kwamba alikosea masharti.
Alikosea masharti. Ndio jinsi ilivyokuwa hatimaye hapo utotoni. Na mama yangu pia alishindwa maisha ya pale, hatimaye kaja akaondoka, kwa sababu kipindi hicho nilipokuwa mdogo, nadhani katika ukoo walinichagua mimi na kuanza kunitengeneza kwa ajili nikiwa mkubwa nije nirithi mikoba.
Urithi mikoba.
Lakini kimsingi vile ambavyo wanaendelea kupanga wao na Mungu ana ya kwake. Hayo ndio maisha ambayo baada ya mamangu kuachika, kushindwa ile hali,
Akaondoka na wewe au wewe ulibaki pale?
mimi nilibaki pale nikiwa na mdogo wangu wa kike.
Pale nyumbani.
Basi baada ya kubaki pale, Maisha yakaendelea, mama wa kambo naye alikuwa nikasa, nikawa nakaa kwa mama wa kambo.
Mhm.
Mama wa kambo naye alikuwa ananinyanyasa sana.
Mhm.
Japo kuwa katika hivyo hakuna mtu ambaye alishawahi kumsimuliaga.
Mhm.
Nadhani hapa ndo itakuwa ni mara ya kwanza. Ila nishawahi kumsimulia mama mdogo mmoja tu.
Mhm.
Nakumbuka kuna siku tumeenda kuchunga, tumerudi njaa inaniuma. Tumekaa tunakula pale, nafukuzwa kwenye chakula.
Mhm.
Kuna kipindi pia nimepata ninaumwa sana, nilikuwa nina upele mwili mzima, nimejifunga nguo yangu rubega hivi.
Mhm. Mhm.
Mvua imeninyeshea kwenda kwa mama wa kambo ananisema ndani.
Mhm.
Alafu saa hiyo nimekaa nanyeshewa na mvua mwili mzima na vidonda.
Mhm.
Kwa kweli ndio jinsi maisha ya utoto na hatimaye hivyo.
Yalivyokuwa hivyo. Mhm.
Namshukuru Mungu nikawa mtu mzima.
Mhm. Ile hali kabla hujafika hapo kwenye utu uzima, ile hali ya kwamba uliandaliwa wewe kurithishwa hiyo mikoba, ilikuwa inakuandaa, kuna mazingira fulani ambayo ulikuwa unapitishwa au ulikuwa unaandaliwaje?
Aha, mazingira ambayo nilikuwa napitishwa yapo.
Mhm.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa ni mtu ambaye nikilala usiku ni mtu ambaye naona matukio ya ajabu ajabu.
Mm.
Matukio ya ajabu ajabu, mara nilale usiku naota nataka kunyongwa au naota vipi. Lakini kabla nilivyoendelea kuishi nikawa naona kama vile usiku ni kama nakimbia.
Mm. Mhm. Mhm.
Naota nakimbia.
Mhm.
Wakati nakimbia nakimbia najikuta nikipiga hatua moja, napiga, yani naweza nikapiga hatua moja mpaka kule.
Mm. Yaani kubwa sana. Mhm.
Yani na pamoja ukiruka yani kiasi kwamba kama unapaa fulani hivi.
Mm, mhm.
Nilipoendelea hivyo siku ya siku, nikaendelea kuota ya kwamba ninaruka mti mmoja kwenda mti mwingine.
Mhm.
Lakini wakati naota hivyo, mimi naona kama naota, kumbe uhalisia wa mambo jinsi yanavyoendelea.
Mhm. Ndio ulikuwa uko hivyo kweli kweli.
Iko hivyo.
Mhm.
Lakini nikiamka asubuhi, ase leo nimeota nimepaa.
Mm. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Mambo haya nilikuwa naona kawaida sana, lakini baada ya Mungu kuja kunifungua ndio ilikuwa ni kweli.
Ndio ukaanza kuona kwamba ulidumu kuwa kwenye hiyo hali kwa muda gani?
Yaani inaweza katokea wiki hii, ikaja katokea wiki hiyo.
Mm.
Yaani wakati huo sasa najihisi napaa kutoka mti hadi mti.
Mhm.
Mimi naona kama naota, kumbe ni mazoezi hivyo.
Tayari ulikuwa umeshaanzishwa.
Nishaanzishwa.
Na ulikuwa na umri gani hapo wakati huo?
Kipindi hicho yani ni umri mdogo sana, nilianza hayo matukio umri kwa miaka kama 8, 9, 10 hivi.
Mhm. Mhm.
Hizo ndoto zinanijia hivyo.
Mhm.
Hatimaye nikakua katika ile hali.
Mhm.
Lakini namshukuru Mungu, basi nilizoea ile hali, basi nikiota
Mhm. Ikawa ni sehemu yako sasa, kama sehemu yako ya maisha.
yaani usiku nikilala naweza nikaota naruka, ninapaa mti kwenda mti.
Mhm.
Basi wakati mwingine nikiamka asubuhi naye furaha, yani jinsi ninavyokimbizwa nafurahia ile kupaa kutoka mti hadi mti.
Unaona kwamba ile uliokuwa unaota jana. Au ikafikia hatua sasa kule kuota kukaisha, ukaanza kuona kama ni ulikuwa tu unaenda kwenye mizunguko kama kawaida.
Hiyo hali ilikuwa bado kwa sababu nilikuwa bado sijafikia kiwango cha kukabidhiwa.
Ehe, kwa ilikuwa ni maandalizi hayo. Mhm.
Hiyo ni kipindi nilipokuwa mdogo sasa.
Mhm.
Nikamaliza shule ya msingi mwaka 2007, nikaondoka nikaenda Kateshi Manyara.
Mhm. Mhm.
Nikakaa huko mwaka 2017, miaka mingi ikapita, ikafika sasa mwaka 2016.
Mhm. Mhm.
Ndipo sasa nilipokuwa mtu mzima.
Mhm. Na ulivyoondoka kipindi hicho chote, hilo hali ilikuwa inaendelea kukutokea ukiwa huko ulipokuwa?
Hiyo kama kawaida nikawa ninajihisi najihisi napaa, nafanya hivi na vile, sawa.
Unaendelea tu una mhm. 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 Popote kwa ulipokuwa napo hiyo hali ilikuwa inaendelea kutokea.
Ile hali.
Mhm.
Kumbe zile nguvu na nini labda wana train, yani wananipa zoezi ili sasa wakija kunikamilisha niwe vizuri sasa.
Mhm. Mhm. Uwe sasa uko vizuri. Mhm.
Basi nakumbuka 2016 nilitaka kuingia kwenye mahusiano kwa sababu mtu ambaye anarithi hizo nguvu, yeye atakuwa na mke huyo, na huyo mke ni wa kuandaliwa tokea utoto.
Mhm. Mmoja. Sio yoyote tu kwamba unakutana naye huko.
Hapana.
Kwa hiyo 2016 ukaanza umeshatoka sasa uko nyumbani huko mihangaikoni huko sasa.
Nilikuwa Manyara, mimi ni mtu wa Singida, nilikuwa mkoa wa Manyara.
Mhm. Mhm.
Nikaingia kwenye mahusiano.
Mhm.
Baada ya kuingia kwenye mahusiano sasa, alafu nikaanza kujishughulisha na masuala ya Mungu.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Hasa zile nguvu sinajua tena Mungu na hizo nguvu ni tofauti.
Mhm. Mhm.
Alafu kimsingi na kiuhalisia ni kwamba hautakiwi kuwa na mwanamke nje na yule.
Ambaye walikuwa na muandaa wao.
Sasa mimi sikujua, walikuwa bado wamenificha.
Mhm. Mhm.
Basi baada ya kuingia kwenye mahusiano, Nakumbuka kuanzia mwezi wa kwanza kwanza 2016 nilianza kuona hali tofauti kabisa.
Mm. Mhm.
Kwanza amani ilitoweka rohoni.
Mhm.
Amani ilipotoweka rohoni, ilikuwa na rafiki yangu ni Mpare, huyo ni Mpare huko mkoa Manyara.
Mhm.
Nilikuwa nafanya naye shughuli za kawaida.
Mhm. Mhm.
Nikawa nakosa amani, namwambia bana, mbona amani sina?
Mm.
Ikapita ikapita miezi, ikafika kwenye mwezi wa tatu, hali ikawa mbaya, nikajihisi kuchanganyikiwa.
Mhm. Mhm.
Lakini kuchanganyikiwa huko, nikamuuliza yule rafiki yangu, hivi nahisi kuchanganyikiwa, mbona naona mambo moja mbili tatu?
Mhm. Mhm.
Kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona vya ajabu ajabu.
Mhm.
Naweza nikawa nimelala namna hii, sio kulala nini, nimeingia nimeenda tu kitandani nikafumba macho, naona vitu ambavyo sio.
Mm. Umejiegesha, ehe. Mhm.
Nakumbuka niliona kama ng'ombe fulani wamekonda sana.
Mhm.
Alafu baada ya ile tukio nikaona njiwa mweupe lakini ana damu miguuni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yale matukio yanaendelea kunitisha kunitisha. Nilikuwa nimejiunga na kanisa la nje na imani ya Kiadventista.
Mhm.
Nikampelekea mchungaji taarifa, akasema
Hizo sio ndoto nzuri.
una pambano kubwa, muombe Mungu.
Mhm. Mhm.
Basi sawa, nakumbuka ikawa nakosa amani kabisa. Hali inaendelea kuwa mbaya.
Mm.
Nikamwambia rafiki yangu, hivi ni kuchanganyikiwa hivi? Akasema mtu anayechanganyikiwa hawezi kuwa hivi.
Mm. Mhm.
Mtu anayechanganyikiwa hawezi kujijua kuwa na
Kujielewa ama anachanganyikiwa. Mhm.
Basi nakumbuka nilikuwa na Biblia. Kwanza nilikuwa na hela, pia nilikuwa na biashara zangu kule ziwani, nilikuwa nimerundika chumvi, kuna ziwa na kusanya chumvi alafu tunauza kwenye magari.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Zile hela nakumbuka nienda kununua tu Biblia, zingine sijui zimeenda wapi siwezi kujua, lakini nakumbuka nilifungua Zaburi moja moja.
Mm. Mhm. Inasema heri yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Endelea mstari wa chini.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Endelea.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Amina. Huo mstari sasa, huo wa mwisho.
Mhm, mhm, mhm,
Wakati nasoma huo mstari kwamba kila litendalo utafanikiwa, na huo mti ambao uko kando kando, nikawa nauona katika maono ya kawaida kwamba mti umestawi vizuri na mto unapitisha maji.
mhm, mhm, mhm,
Kwa kweli ule mstari ulinifariji. Niliona kama vile umenigusa, yani unaweza kusoma hivi alafu unavyosoma unaona kabisa hapa kuna tukio linaendelea.
mhm, mhm. Na ndio maisha ambayo napitia. Mm, mm,
Basi nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, mimi nimeamua kutafuta.
mm,
Naomba ombi hili ya leo likanifunge na wewe, nisije nikatoka nje yako hata kama nitapotea.
mhm, mm, mhm,
Naomba ili ombi linilinde siku zote, nisije nikaenda kinyume na mapenzi yako.
mhm,
Basi nilipoomba hivyo, basi nikaacha.
mm,
Kesho yake mambo yakaendelea kuwa mabaya.
mhm,
Nakumbuka usiku nilipochanganyikiwa kabisa, ni naelewa na kinachoendelea, lakini nashindwa kujicontrol.
mm, mm, nashindwa kuicontrol.
Zile nguvu zinapambana zinapambana.
Mm,
Basi nikapata rafiki yangu kaniambia inabidi sasa tuwapeleke, tuwapigie simu nyumbani.
mm, tuwaambie jambo hili linalokuendelea. Mm,
Wakapigiwa simu wakaambiwa kijana wenu hayuko vizuri.
mhm.
Basi wakasema kesho mleteni.
Arudi nyumbani. Jackson, tupate mapumziko mafupi.
Naam. Asante.
Tukirejea tutaendelea na sehemu hiyo ya pili kwamba ulivyoambiwa sasa upelekwe nyumbani, ni nini kilijiri hapo.
Aha.
Mtazamaji, tunaenda kwa mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Na tumerejea tena mtazamaji, na tunaendelea na sehemu hii ya pili, na kama ndio kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye Jackson Samuel pamoja akituelezea uzoefu wake aliopitia, na hata sasa yuko pamoja nasi akielezea mkono wa Bwana ulivyofanya kazi katika maisha yake. Naam, tuliishia pale wewe sasa umeambiwa urudi nyumbani. Mhm.
Nakumbuka baada ya ile siku ile asubuhi sasa ndo kesho yake, nikachukua nguo zangu nikaweka kwenye begi.
Mhm. Mhm.
Nikaenda pale stendi pale Manyara Kateshi.
Mm.
Wakati tumekaa tunasubiri basi, ni kweli ilikuwa watu wameamua kunisindikiza.
Mhm.
Baba mdogo ambaye alirithi hizi nguvu akiwa nyumbani, nikamwona pale stendi.
Mhm. Mhm. Ukamuona hati lakini yuko nyumbani. Kiuhalisia yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Lakini nikamwona pale stendi.
Mhm. Kwa mazingira yapi?
Alionekana tu akipita akinipongeza, hongera baba.
Mhm. Ukaona kama maono, ndio ile kama unajisikia kama umechanganyikiwa fulani sasa.
Yaani amepita kama
Mhm.
sio kuchanganyika kama hivi tunavyokaa na wewe.
Mhm. Akapita kwambia hongera baba.
Hongera baba, akapita tu hivi.
Mhm.
Nikataka kumfuatilia, nikaangalia akatoweka katika mazingira fulani ya kutatanisha.
Mhm.
Basi nikapiga moyo konde. Tukapanda gari tukarudi nyumbani. Kufika nyumbani nikapitia pale kwa mama, nikampa salamu pale.
Mhm.
Baada ya muda kidogo tukapata chakula.
Mhm.
Ile hali nilipokuwa ninaenda kupanda sasa gari kwenda nyumbani Manyoni,
Mm.
kwa sababu nyumbani kabisa kwa mama panaitwa Isuna, ila nyumbani kwa baba ni Manyoni, kijiji kimoja kiko nje kidogo ya Manyoni mjini pale kinaitwa Mkwese.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Basi wakati niko pale Isuna pale nataka nipande gari, nilijihisi hali ya tofauti, nikajikuta nimefanya vurugu pale kijiweni, nikapata kupigwa sana.
Mhm. Yaani ulifanya vurugu tu ghafla.
Yani nikajikuta tu nikafanya vurugu.
Na kwenye gari, yaani ulikuwa hapo ndio safari hujapanda gari.
Na nilikuwa bado sijapanda gari.
Mhm.
Kuna vijana walikuwa wamekaa tu pale wanacheza pool table.
Mhm. Ehe, ukafanya vurugu hapo.
Nikafanya vurugu, wakanipiga, walinipiga sana.
Mhm.
Unaona hii alama hii hapa?
Mm, mhm.
Basi ndio siku hiyo nilipata kupigwa, nilipigwa sana kama mbwa mwizi fulani hivi.
Mhm.
Lakini Mungu ni mwema, nilipata majeraha.
Mhm.
Hatimaye nikapakiwa, nikapelekwa nyumbani, tukafika Manyoni mjini pale.
Mhm.
Baba kaja kanipokea, kanipeleka nyumbani.
Mhm.
Kunifikisha nyumbani, kwa kweli silikuwa sina hali nzuri. Nilikuwa nahisi hali fulani ya hofu, woga.
Mm. Mm. Mhm.
Basi yale matukio wakati yanaendelea, kumbe nyumbani wanajua kila kitu baba.
Kinachoendelea. Mhm.
Wanajua, ila mimi walikuwa bado hawajaniambia kwa sababu ni mambo magumu kiasi kwamba wangeniambia mapema nisingekubaliana na hizo.
Hawajakwambia. Mm. Mhm. Pengine usingekubali. Mhm. Mhm.
Basi tukafika pale nyumbani wakanipokea, lakini vile ambavyo nawatazama naona watu fulani, yani hawajaniambia chochote, lakini naona kama vile wananirithisha nguvu fulani ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu.
Mhm. Mm. Mhm.
Basi wakakaa pale wanataka sasa sui wakae sasa waanze kuwasiliana vile ambavyo wanaona.
Mhm. Mhm.
Basi kuna taratibu, kuna namna fulani ambayo mtu anaweza akalala pamoja hivi, akatandika hivi hata godoro akalala, afu akapata njozi, mafunuo vile ambavyo wanaweza kapata.
Mhm. Mhm. Wanafikiria. Mhm. Kwa hiyo ndio walichokuwa nakifanya hapo. Mhm.
Sasa mimi ile hali mimi nikaichukia, nikakimbia nikaenda kwa shangazi yangu mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya kwenda kwa shangazi huko, kwa kweli siku hiyo roho ilikuwa inaenda mbio, kichwa kuuma sio kuuma, roho inaniuma.
Mm.
Nilikesha asubuhi, tulikesha usiku kucha mpaka asubuhi. Wakanichukua wakanipeleka hospitali Manyoni.
Mm.
Nikafika pale nikiwa na hali mbaya, nina majeraha, nimepigwa, alafu huku rohoni maumivu, kichwa.
Una maumivu ya moyo. Mm.
Basi nikakaa pale.
Mhm.
Nadhani walikuja kunipa hadithi kwamba ilikuwa nililala pale siku tatu, si ndo kulala, si ndo kudhirai, hata mimi sijui.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati ni fahamu zinakuja kunirudi, mimi nakumbuka wakati nafikishwa pale Manyoni, kutana na nesi kanichoma sindano ya usingizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini baada ya siku tatu ndo nikaja nikapata fahamu.
Kwamba ni nini kinaendelea sasa.
Wakati kumbe nimeshaamka tayari, lakini fahamu sina, ninakula, ninaishi, lakini
Mhm. Mhm. Unafahamu. Mhm.
sijihisi kama ninaishi, lakini kumbe ninaishi.
Mhm. Mhm.
Basi nikaja fahamu zikanijia, nikajikuta tu nimeshikwa huku na wadogo zangu wa kiume wawili wananitembeza kwa sababu nilikuwa nimepigwa sana huku, siwezi kutembea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo fahamu zipo nijia, siku ilikuwa ni jioni jioni, nikapata pale, nikapandishwa gari, nikapelekwa Dodoma Mirembe.
Mm. Mm. Mhm.
Kufika kule Mirembe nako kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri. Nakumbuka tumeingia tu fahamu zangu mara mwisho, tumefika pale kwa daktari,
Mm. Mhm.
wakati wanaandikisha pale, fahamu zikanitoweka.
Mm. Ukapoteza tena.
Nikapoteza, nikawa ninaishi tu, lakini ninaishi tu yani hivyo.
Mhm. Eh, lakini huelewi nini kinaendelea.
Yes.
Mhm.
Basi nikaja kupata fahamu Baada ya muda fulani, sijui ni muda gani, nikajikuta tu nimefungiwa kwenye chumba, niko peke yangu kule ambavyo wanaishi kule.
Mhm. Mhm. Mm.
Kama umefika hauko vizuri kiakili, unafungiwa chumba chako peke yako.
Unafungiwa sehemu peke yako. Mhm.
Kina dirisha kwa mbali, mlango wenyewe imefungwa pale.
Mm.
Basi wakati niko huku naona vitu vya ajabu ajabu, kufa sio kufa, yani roho inaenda mbio.
Mhm. Mm. Mhm.
Niliishi katika ile hali kile chumba. Basi asubuhi tunatolewa, tunachomwa sindano, unapewa na chakula, na ile sindano ukichomwa na unaishiwa nguvu.
Mm. Mhm.
Jua likiwa limewaka basi.
Maana walikuwa nadhani kama mtakuwa na manguvu ya kupigana pigana na nini. Pengine ulidumu katika hali hiyo kwa muda gani?
Huko Mirembe.
Mm.
Nadhani nilikaa labda mwezi.
Mhm.
Mwezi kwa sababu sikuwa na maksimamu sana, kwa sababu wakati mwingine napoteza fahamu.
Mm. Mhm.
Basi niliishi huko kwa maisha huko, kwa kweli ilikuwa sio mazuri na ilikuwa ni changamoto pia.
Mm.
Baada ya kupata nafuu kidogo, inabidi sasa nirudishwe nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka nipata kurudi nyumbani kabla ya Pasaka.
Mhm.
Basi tukaruhusiwa pale, watu wa Manyowe tulikuwa wawili. Bali kwa tuna hiyo changamoto tukaruhusiwa. Nikafika nyumbani nikiwa nina hali, nikaendelea vizuri.
Mm.
Lakini baada ya kufika nyumbani hali ilizidi kuwa mbaya zaidi ya kule mwanzo.
Mm. Mhm.
Kulikuwa pia kuna shangazi yangu alikuwa anasumbuliwa na nguvu za giza naye tokea utoto wake.
Mhm.
Nguvu za umizimu majini tuseme, alisumbuliwa tokea utotoni.
Mhm. Mm.
Na baba mdogo pia alikuwa na nguvu za umizimu pia.
Mm. Kwa hiyo wewe ulivyorudi sasa baada ya kutoka Mirembe ukaendelea kukaa hapo nyumbani, bado ukaendelea kupitia hizo changamoto. Na changamoto hizo zilidumu sasa kwa muda gani?
Ndo tunaelekea huko sasa, ndo nataka niendelee kukueleza jinsi ilivyokuwa.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi tulipofika pale, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, babu yangu kwa vile kule mtu akirisi, huwaga kuna mtu akifa, kwa mfano akishakabidhiwa, kuna vitu anakabidhiwa kama vile nguo au kuna ngao fulani na mkuki.
Mhm. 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 Mhm.
Si unaelewa, kuna ngao, yani kiongozi atakayeendesha huo ukoo, pengine na kuna koo nyingine ambazo zitaungana na wewe, lazima kuna ngao anayemiliki na mkuki, huyo ndo atakayekuwa kiongozi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Basi baada ya hapo sasa hali ikawa mbaya, ikawa mbaya. Ile hali ikiwa mbaya, nikajikuta ni kuna muunganiko fulani na huyu baba mdogo wangu,
Mm. Mhm.
yani katika ulimwengu wa roho.
Mhm.
Yani kuna namna ambayo ilikuwa ninaweza nikang'ata meno, nikakaza shingo na kama nafyonza kitu.
Mhm.
Wakati nafanya hivyo namuona yule baba mdogo kama ni shujaa fulani hivi wa kiwango cha juu sana.
Mhm. Mhm.
Wakati nafanya hivyo kumbe naendelea kuvuta zile nguvu kutoka kwake.
Mm. Mhm.
Nikaendelea kuzivuta, kuzivuta. Pia wakati niko katika hiyo changamoto, kwa kweli watu kijiji kizima walikuwa wamehamaki sana.
Mm.
Kwa sababu kuna koo kadhaa kama tano
Mm.
ambazo ukoo wetu ndio kiongozi.
Mhm.
Koo wakawa wanatuma wajumbe kuja kuwakilisha, labda katika ukoo huu anatuma mtu fulani, anakuja anafariji pale.
Mhm. Mm. Mhm.
Kama vile kampuni wanawekeza, ina maana.
Inaendelea hivyo. Pengine sasa kwa sababu ya wakati muda wetu sio rafiki na unaenda kuisha. Changamoto yako hiyo ulienda nayo kwa muda gani? Maana sasa baada ya kuona kwamba wewe ulikuwa ni katika wale wateule wa kurithishwa, umepitia changamoto hizo za kupitia hayo machangamoto ya kufanya hivyo. Tatizo lilienda mpaka muda gani na imekuwaje sasa haliko na wewe tena?
Namshukuru Mungu kabla hapo hawakutimiza. Kwa sababu baada ya hapo ni baada ya kuchukua zile nguvu, inabidi shangazi na baba mdogo wote wakafa.
Mm. Mhm.
Zile nguvu zale mapepo alikuwa anamsumbua shangazi yakanijaa mimi, na zile nguvu zote zikanijaa, hatimaye wenyewe wakafa.
Mhm. Mhm. Wakafa. Mm.
Baada ya kufa wao na mimi nikaendelea na maisha. Kilichobakia ni kwamba ilikuwa nikaozeshwe na kukabidhiwa ile ngao na mkuki ili sasa nikamilike.
Mhm. Mm. Naam Jackson, kwa sababu ya wakati sio rafiki, pengine kwa leo tutaishia hapa na juma lijalo tutapata nafasi ya kuendelea tena na sehemu nyingine ya pili ya kipindi hiki.
No.
Yote hii ni kwa sababu tunatamani kuona namna ambavyo Mungu alikupitisha katika hatua zote hizo, na hata sasa uko pamoja nasi kuelezea vile ambavyo mkono wa Bwana umekuwa sehemu ya kukufanya wewe uliye huyu hapa leo.
Naam. Naam.
Naam. Mtazamaji, tunafika mwisho hivyo kwa leo, na nikuahidi tu kwamba juma lijalo tutaendelea na sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na tunapomaliza hivyo basi tupate kuomba. Baba yetu leo mwema, asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Tumekuwa na kipindi hiki kuanzia mwanzo, tumeona mambo mengi, lakini hatujamaliza. Tunahitaji kuwa na wiki nyingine ya kumaliza na kushuhudia yale ambayo umeyafanya kwa mtumishi wako, ambayo mpaka sasa yanampa nguvu ya kusimama kwa ujasiri na kushiriki yale ambayo umemtendea. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, na tunapomaliza pia endelea kuwa pamoja nasi. Tuandae kwa ajili ya juma lijalo, ndivyo tunavyoomba katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Nami nikushukuru sana, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika mwendelezo wa kipindi hiki.
Asante.
Asante.